Wapiga kura huko Michigan walimchagua Donald Trump mwaka 2016, lakini Joe Biden akachaguliwa mwaka 2020. Ni kampeni za wote katika jimbo hilo ambalo wanaamini anaweza kushinda mwezi Novemba. Sehemu ya mwelekeo wa Trump huko Michigan ni kushinda kuwapata wafanyakazi wa sekta ya magari ambao kazi zao anasema wanatishiwa na mipango ya nishati mbadala ya Biden, ikiwa ni pamoja na ruzuku kwa magari yanayotumia umeme. Ni ujumbe ambao anaupeleka kwenye mkutano wake katikati ya Michigan hivi leo.
Tutakuwa Michigan, jimbo ambalo limeharibiwa kwa sababu ya viwanda vya magari. Hakuna kazi za utengenezaji zilizobaki Michigan, zote zitakwenda China na sehemu nyingine. Haya ni mamlaka mabaya ya EV, mamlaka ya magari ya umeme.
Chama kikuu kinachowakilisha wafanyakazi wa sekta ya magari huko Michigan walimuidhinisha Biden dhidi ya Trump. Paul Torrent ni mwakilishi wa chama cha wafanyakazi.
Donald Trump huenda akawa na uungwaji mkono kwa makampuni makubwa huko Michigan kwa sababu wao ndio kwa hakika wanaoshikilia daraja la wafanyakazi. Kwa hivyo kwangu mimi, wanasema kwamba anayo Michigan, hana daraja wafanyakazi huko Michigan na 1%.
Huo ni ujumbe wa Biden anautumia ili wapiga kura wa huko wawe pamoja naye, ambao ukusanyaji maoni wa NBC News unasema unampendelea yeye dhidi ya Trump, lakini kwa idadi ndogo kuliko ilivyokuwa miaka 4 iliyopita.
Donald Trump.
Mtizamo wa Donald Trump wa Marekani ni moja, kulipiza kisasi. Rais aliyeshindwa ambaye anaiangalia dunia kutoka Mar-a-Lago na kusalimu amri kwa mabilionia, ambaye anawaangalia kivingine wafanyakazi wa Marekani. Sio tu hawaungi mkono, anatuangalia sisi kama tuko chini.
Uwezekano wa mzigo kwa Biden huko Michigan kiasili na wapiga kura wa Democrat ambao wanapinga uungaji mkono wake kwa Israel katika vita huko Gaza. Omar Suleiman ni imam katika kituo cha Kiislamu cha Detroit.
He is intentionally, I think, pursuing a policy
Kwa maksudi, nadhani ana sera ambayo sio tu si ya kibinadamu na inamuudhi kila mtu ambaye ana matumaini ya jambo tofauti, lakini matokeo yake yatakuwa Novemba 2024.
Katika kitongoji cha Adams huko Michigan, wapiga kura wanaamini Biden hakushughulikia vyema uhamiaji na kupoteza udhibiti wa mpaka, anasema msimamizi wa kitongoji hicho Randy Johnson.
Look how many, and I'm not saying this in the
Angalia watu wangapi, na sisemi kwa ubaya. Angalia ni watu wangapi wamekuja. Angalia ni watu wangapi hawakuja. Angalia watu wangapi wabaya ambao wameingia. Ukuta wa Trump ungewatenga wote.
Trump anasema watu wa Michigan wamechoshwa na Biden.
Novemba mwaka huu jimbo la Michigan litamwambia Joe Biden amefukuzwa kazi, ondoka kabisa hapa.
Biden anasema ni nguvu ya vyama vya wafanyakazi ambayo vitamsaidia yeye kushinda tena.
You're the best in the world. You know, you had my back in 2020.
Wewe ni bora zaidi duniani. Unajua, mlikuwa na mimi mwaka 2020. Kwa sababu yenu nimesimama hapa kama rais wa Marekani. Kwa sababu yenu mwaka 2024 tutamfanya Trump ashindwe tena.
2024, we're going to make Donald Trump a loser again.
Ukusanyaji maoni wa CBS News kwa wapiga kura wa Michigan wiki iliyopita uligundua Biden ana nafasi ndogo juu ya Trump, huku karibu theluthi mbili ya watu wa Michigan wanasema kura kwa rais mwaka huu ni jambo wanalowania na wanalolilia sana kuliko ilivyokuwa miaka 4 iliyopita. Khadija Riami, VOA, Washington.